السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحبته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Leo ni siku ya Jumatano. Kawaida katika siku hii, katika alfajiri yake, huwa tuna darsa hapa ya moja kati ya fani katika fani za elimu ya dini. Kuna darsa zinakuwa za jumla jamala, mara nyingi hufanyika baada ya swala ya maghrib, hata baada ya swala ya alfajiri katika baadhi ya siku. Na darsa hizo mara nyingi sana zinakuwa ni zenye kupendwa na watu wengi kwa sababu zinakuwa zipo wazi. Kisha kuna darsa inakuwa mtu unasomea fani maalum. Sasa maana yake kama ukisomea fani ya hadithi, wewe unataka kuwa bingwa katika ilmu ya hadithi. Kwa hadithi unapoletewa, bwana, hii hapa dalili, Mtume kasema hivi, wewe utakuwa na uwezo wa kuipekua. Je, hadithi hii ipo katika kifungu gani katika vifungu kadhaa vya hadithi? Je, hadithi hii ni sahihi kwa misingi ipi? Je, ni dhaifu? Udhaifu wake uko wapi? Je, ni munkarul hadith? Je, ni maudhu? Je, ni kadha wa kadha wa kadha. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au ni athari tu kutoka kwa sahaba? Nani mpokezi wa hadithi hii? Naye yukoje hali zake katika wapokezi waliokuwa madhubuti thiqa, au katika wapokezi ambao hadithi zao hazichukuliwi? Hayo utayafahamu kupitia elimu ya mustalahul hadith. Hal kadhalika kuna fani ya lugha na mambo yake, hal kadhalika na fani zake kina nahwu, balagha, sarfa. Kuna mambo ya fiqhi na fani zake na mengine mfano wa hayo. Sisi katika siku hii ya Jumatano tumechagua kusoma mustalahul hadith, fani ya hadithi, namna ya kuzipekua hadithi, ipi inafaa kutumika kama ni hoja na mengine mfano wa hayo. Na tukaamua kuchagua kitabu Sharh Mandhumatil Bayquniyya cha Sheikh Al-Allama Ibn Uthaymeen. Katika ukurasa nambari 5 baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim, akaanza mukaddima wa kitabu ambao umefafanua na kueleza fani hii kwa ufupi. Innal hamdalillah, hakika shukrani zote njema zinamstahikia Allah subhanahu wa ta'ala. Nahmaduhu, tumhimidi yeye, wanasta'inuhu, na tunamtaka yeye msaada. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wanasta'inuhu, tunamtaka yeye msaada, wanastaghfiruhu, na tunamtaka yeye maghfira. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina, na tunajikinga kwa Allah kutokana na shari ya nafsi zetu, Wa min sayyiati a'malina, na kutokana na ubaya wa matendo yetu. Man yahdihillahu fala mudilla la, yoyote yule ambaye Allah amemuongoa basi hakuna wa kumpoteza mtu huyo. Wa man yudlil, na yule ambaye Allah amempoteza, fala hadiya la, hakuna muongofu wa kumuongoa mtu huyo. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahda, na ninashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, la sharika la, hana mshirika. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na nashuhudia kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake na ni mjumbe wake. Sallallahu alayhi wa ala alihi, sala za Allah ziwe juu yake na juu ya jamaa zake, wa ashabi na masahaba zake, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, na wale watakaowafuata hao kwa wema mpaka siku ya malipo. Wasallim taslima, na fikisha salamu, salamu zilizokuwa nyingi mno. Amma baada ya hayo, fahadhihi muqaddimatu fi ilmi mustalahi alhadithi, huu ni utangulizi tu kuhusiana na elimu hii inayoitwa ya mustalahi alhadith. Fahadhihi muqaddimatu, basi huu hapa ni utangulizi fi ilmi mustalahi alhadithi, katika elimu ya mustalahi alhadith. Almustalah, nini maana ya hii neno almustalah? Maana yake ni nini? Definition yake ni ilmun, hii ni elimu maalum ambayo inasomwa hapa sasa. Hii elimu ambayo tunaisoma leo almustalah, ilmu ni elimu maalum, yu'rafu bihi, hujulikana kwa elimu hii, ahwalu rawi, hali za wasimulizi wa hadithi, walmarwiyi, na kile chenye kusimuliwa, min haithu alqabuli warraddi, katika upande wa kukikubali au kukirejesha. Hadithi zipo nyingi sana na wapokezi wapo wengi sana. Ndani ya hadithi hizo kuna hadithi ukiletewa lazima uzikubali na uzifanyie kazi, na kuna hadithi ukiletewa huwezi kuzifanyia kazi, uzikatae. Na katika hadithi za kuzikataa zipo zile ambazo zinakataliwa, lakini kuna mazingira yakitokea waweza kuzitumia. Hapa tunazungumzia hadithi dhaifu. Haifai kusimamia hoja katika hadithi dhaifu, lakini wakati mwingine unaitumia hadithi dhaifu, lakini uwaambie watu kwa misingi yake. Maana ili uitumie hadithi dhaifu kuna misingi yake na masharti yake. Ukitaka kuitumia hadithi dhaifu uwaambie watu kwamba hadithi hii ni dhaifu, aidha mwanzo wake au mwisho wake, lakini waitumia katika swala zima labda la kuwapendezesha watu kitu, kuwavutia watu kitu, kuwashajihisha au kuwatishia kitu fulani. Mathalan, watu wamekuwa wakipiga kelele sana msikitini, huyu kaongea na yule, huyu kaongea na yule, huyu kaongea na yule. Na kuna hadithi inayokataza masuala hayo pamoja na udhaifu wake, kwamba yeyote anayefanya kelele msikitini au anayezungumza msikitini, basi amali zake zinapotea kama kuni zinavyopotea katika moto. Kwa hiyo akaona watu wanazungumza zungumza, jamani, mnalofanya ni kosa. Yamekuja makatazo kutoka kwa Mtume sallam pamoja na udhaifu wa hadithi, lakini Mtume anasema yoyote anayezungumza msikitini basi mema yake na amali zake zinapotea kama kuni zinapotea katika moto. Lakini ndani ya maelezo yako shawaambia, pamoja na kwamba kuna udhaifu katika hadithi hii, lakini kuna moja ni makatazo yamekuja katika kadha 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 kadha, tarhib. Kwa hiyo huo ndio utaratibu na njia za kutumia hadithi dhaifu. Sasa wataka kuzijua hii hadithi dhaifu, hii hadithi sahihi, hii hadithi maudhu, hii hadithi munkar, na nini maana ya kusema dhaifu, nini maana ya kusema munkar, nini maana ya kusema kadha kadha kadha. Ndio kitabu hiki kimekuja kusomesha watu mfumo wa hadithi, aina za hadithi, kipi cha kupokelewa katika hadithi. Lakini pia kuna wapokezi wa hadithi alkadhalika, unamchunguza yule hadithi hii kaisimulia fulani au kaipokea fulani, unamchunguza vipi, huyu ni mtu thika, ni mtu madhubuti, fahamu yake ilikuwa vizuri? Je, huyu anayesema kapokea kutoka kwake kweli kaishi naye zama moja? Mbona huyu anaonekana amekufa, huyu hajazaliwa, alafu anatuambia akamsikia fulani, nimepokea hadithi kutoka kwa Sheikh Salum, alafu Sheikh Salum kafa, mie bado sijazaliwa. Vipi hii? Unawachunguza wapokezi wa hadithi Kupitia elimu kama hii ndio utafahamu, naam, hii hadithi ya Mtume tena sahihi tena madhubuti, natakiwa kuacha jambo langu hili kwa kuifuata hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii hadithi ni dhaifu, kwa haifai kufanyiwa kazi. Hii ndio ilmu ya mustalahul hadith. Na watu kuitupilia mbali ilmu hii, kuitupilia mbali, wakawa hawaijui kabisa. Leo ndo wakayachukua mambo, wakayapa tashdidi, wakayatia nguvu, wakayatumia kuwahimiza watu, alafu kumbe mambo yenyewe hadithi zake ni dhaifu. Leo mtu anakwenda kwa mwalimu, kwa shekhe au kwa mzee au kwa yoyote, anakwenda kusikitika juu ya yale madhila anayoyapata kwa mke wake. Baba, huyu mwanamke mie kashanchosha. Baba, mwanamke huyu mmoja sifa zake ni muongo kweli kweli, yani mwanamke muongo sijapata kuona. Na uongo mwingine hata hauna, lakini ili mradi tu ile tabia yake aitimize. Mwanamke, baba, huyu ana mdomo mchafu, sijawahi kupata neno zuri hata siku moja. Mwanamke huyu haelekezeki unachomwambia, hataki. Mwanamke huyu hataki kusali, hataki lolote. Mwanamke anajeuri, mwanamke ana mambo tele, jamaa yashamchosha. Mimi nataka nimuache baba, tafute mtu mwingine, angalia ninavyokondeana, mke wangu huyu anayenikondesha. Ah, mwanangu bwana, mtu hashauriwi kuacha mke. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema abghadu, katika halali ambayo inamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, mbingu za Allah zinatikishika kwa arshi yake pale mtu akiitoa talaka. Haya ni maneno ya Mtume mwanangu. Dhaifu, ni hadithi dhaifu, haifai kutumiwa kama ni hoja. Watu wafahamu mambo hayo. Pia wakumbuke kama swala linamchukiza Allah mpaka arshi inatikisika, Mtume asingethubutu kulifanya. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kawaacha wanawake. Bali mtoto wa Saidina Umar bin Hafsa alipewa talaka na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka alipozungumzwa ikaeka sawa ndo akarejewa. Bali baba wa mitume Nabiullahi Ibrahim alikwenda tu kwa mwanawe, kufika akakutana na mkwewe, hakubaini uzinifu, hakubaini uongo, hakubaini hata katika hayo makubwa tu, alibaini tu malalamiko yule mwanamke, maana yake maana yake maana yake, Akaona huyu hafai. Alimwambia vipi? Akija mumeo mwambie abadilishe hichi kizingiti. Sawa, nitamwambia. Alipokuja Ismail, kaja mtu fulani hapa, babangu mzazi, na akasema abadilishe kizingiti, huyo kamaanisha nikuache wewe, talaka. Nabiullahi Ibrahim anamwambia mwanawe amuache mwanamke. Sisi sio Wakristo, sisi ni Waislamu bwana. Tumewekewa mlango, tumepewa namna ya kuoa mwanamke, mwanamke akawekewa misingi yake namna ya kuishi na mume wake, na mume alikadhalika akawekewa. Akienda kinyume katika utaratibu hakupia amani tafrani ya nini? Mpe uhuru wake aende zake nyumbani, mwache. Baada ya kuwa ushastahamili sana, kuna mambo hayastahamiliki, na kila mmoja tumetofautiana katika mioyo. Mioyo iko tofauti. Kuna mtu anakerwa kwa swala duchu, lakini linamkera kweli kweli, na atafanyiwa kubwa ataweza kustahamili, atakuja kukerwa kwa duchu atashindwa kustahamili. Haya maisha haya yapo halikadhalika. Lakini kuna watu washafumania wake zao, mwanamke akalia akarudi, mume wangu samehe, sitorejea tena. Kwa mapenzi bwana akamrejea mke wake baada ya kubaini huyu katubia toba ya kweli. Lakini kwa mwingine humwambii lugha hii, imemfumania hata iweje, red card bas, moyo wangu hauchukui mambo hayo. Lakini huyo huyo kamsamehe mke wake kwa kosa la kumfumania baada ya ameshabaini toba ya kweli yule mwanamke, lakini siku kaja kumwacha chakula kina chumvi nyingi. Unaelewana? Maisha ndio yako hivi. Sasa ikitokezea mtu imekuwa ni dhiki ndani ya ndoa, hakuna amani, mwanamke muasi, hasikii, haelewi, hakuna maana yake mshazaa, mna watoto, watoto isiwe ni sababu ya wewe kudhalilika maisha yako yote. Hapana, utaratibu umewekwa katika dini, tena wa halali kabisa. Mwache arudi nyumbani, tafute mtu mwingine uoe ikibidi kufanya hivyo. Lao ukiweza kustahamili au.